Lililotungwa na Imam Ibn Kathir katika kiswa cha Nabiullahi Suleiman ibn Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, ametaja akasema, annamlatu fi ahdi Suleiman kanat qadra dhi'bi tuluha wa irduha, sisimizi wa zama za Nabii Suleiman urefu wake na upana wake kama ukubwa wake kama mbwa mwitu. Sisimizi, hebu lete picha kwanza. Ikiwa sisimizi liko kubwa kama hilo, kama mbwa mwitu, hilo jitu lenyewe likoje? Na wao walikuwa wanamuona huyo mdogo kama sisi tunavyoona sisimizi hawa kwetu. Sasa ikiwa sisimizi kama mbwa mwitu, jitu likoje? Maana we na mimi hapa hata hatujafikia urefu wa kidole. Kidole cha mijitu hiyo. Qadra dhibi tuluha wa irduha, urefu wake na upana wake kama mbwa mwitu wa sasa, ukubwa wake sisimizi. Hebu mtoe sisimizi huyu wa kwetu huyu, halafu umrefushe, umkuze awe kama mbwa mwitu, halafu mkuze mtu wa kisasa amuone huyo sisimizi kama mbwa mwitu, ukubwa wake kama sisimizi, yani amuone kama tunavyomuona sisi huyu. Hilo jitu ni kubwa kweli kweli litakuwa. Sallu ala nabii. Watukufu wa Islam, Bwana Uzairi baada ya kugonga mlango kwa mama yake, mama kastuka akauliza, man anta, nani wewe? Akasema, Uzairu ibnuk, mimi ni mwanao Uzair. Akaanza kulia yule mama, kila siku watoto mnanisakama tu, mnanisugua roho, Uzairi, Uzairi. Kama we Uzairi kweli mwanangu, njoo. Akenda Uzairi mpaka pale karibu na mama yake, akamwambia, mimi sasa ni kipofu mwanangu, kama we kweli mwanangu Uzairi, hebu lete mikono yako. Unajua wazazi wanajua watoto wao hata kama wakiwa wamefumba macho, akimpapasa tu anajua huyu fulani. Hikma. Akampapasa akamwambia, nimeona ishara kuwa wewe ni kweli mwanangu Uzairi. Sasa mi mwanangu Uzairi alikuwa ni mcha Mungu, yustajabu lahu da'wa, akiomba kwa Mwenyezi Mungu anaitikiwa, anakubaliwa. Sasa nataka nijue we kweli mwanangu, mimi ni kipofu, hebu niombee dua nipone. Alimpapasa tu namna hii kwa dua, akaona yule mama. Fasarat basira, akageuka anaona bi mkubwa kwa dua ya bwana Uzair. Ucha Mungu Sheikh, ucha Mungu unasababisha mtu dua yake ijibiwe, sio kuchanganya changanya mambo. Hata ukikasirika stahimili, ndo haki ilivyo. Basi we Mungu unamtaka wewe, shaitani unamtaka wewe, tutakuelewaje bwana? Dini yako wewe, dunia yako wewe. La yastaqimu almau wannaru fi ina'in wahidin abada. La yastaqimu hubbu dunya, hubbu Allah wa hubbu dunya fi qalbi mu'minin abada, kama la yastaqimu almau wannar fi ina'in wahidin abada. Mapenzi ya Mungu na kuipenda dunia haviwezi kuambatana katika moyo wa mu'min milele, haviwezi kuwa sambamba, haviwezi kuwa pamoja. Umpende Allah na uipende dunia, haiwezekani. Chagua moja, dunia au Allah. Kama la yastaqimu almau wan-nar fi ina'in wahidin abada, kama unavyoona maji na moto haviwezi kuishi katika chombo kimoja milele, haviwezi kudumu. Aidha maji yatakauka kwa nguvu ya moto au moto utazimika kwa nguvu ya maji.
Huwezi kumpenda Mungu na dunia ikawa sawa sawa, haiwezekani. Watu wa zamani walikuwa wacha Mungu kikweli kweli, sio sisi watu wa kisasa. Ucha Mungu umekuwa haba, umekuwa punje, si wacha Mungu tunakuwa. Ndio maana unaona kila tukiomba hatukubaliwi. Eti unamkuta imamu kabisa au shekhe kabisa mkubwa ana hawara. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. We shekhe mzima unakuwa na hawara tena? Dini iko wapi? Au imamu mzima unakuwa na hawara? Si bora uwe na wake wanne? Umeshindwa kuwa na watatu, umeshindwa kuwa na wawili, unakaa na mke mmoja tu kama Mkristo. Mkristo ndo anakuwa na mke mmoja bwana. Umeng'ang'ania mke mmoja tu, mama yako mzazi yule. Mama mzazi tu ndo mmoja. Yule tulikaa tumboni mwake miezi 9. Anakuwa mmoja mmoja mama mzazi. Lakini mke hawi mmoja. Sema ndo hivyo tu, maisha yenyewe yamevurugika vurugika, ndo hivyo tu yani. Tayari sana. Basi watukufu wa Islam, Uzairi kamwombea dua mama yake, akampapasa kwa mkono wa kulia usoni, akampangusa. Fasarat basira, tahamaki akawa anaona biidhnillah, kwa idhini ya Mungu. Uzairi mtu mkubwa Sheikh, si mtume Uzairi, lakini ni mmoja katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu, mawali wa Mungu hao Sheikh. Akina Maryam binti Amran, mama yake Nabii Isa, mmoja katika mawali wa Mwenyezi Mungu wa kike Sheikh. Mawali wako wengi, mawali wako wengi kuliko mitume, maana mitume wana idadi tangu kuumbwa dunia. Ukitaka idadi ya mitume wote jumla 124,000 wanajulikana hisabu yao, lakini auliya Allah, vipenzi vya Allah, hawana idadi. Mawali wa Mungu wanakuwa na karamati, wanakuwa na karama Sheikh. Na uwalii ni cheo ambacho kiko huru, kiko free, mtu yoyote anaweza kupata akitaka. Haswa sisi ummati Muhammad. Ummati Muhammad ni auliya Allah, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu. Lakini namna ya kupata zile promotion ndo hizo karama, ndo huwezi kupata kienyeji. Utakiwa ujipinde kweli kweli, uamke amke usiku, watu wanakoroma, wewe unamuita Mungu kwa majina yake, sio kwenda kuwaita akina Mwanambago na Vibwengo. Hapana, Allah. Kwenda kuwaita Vibwengo na akina Mwanambago na akina Vinyankela. Na kuna mashetani wengine wanaitwaje wale? Samsuli kichwa upande. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa. Watu wanaamini kwamba wanapata riziki kwa nguvu za Samsuli, Samsuli kichwa upande. Na mambo yake yakivurugika, kazi ya Samsuli. Wamesahau kuwa Mwenyezi Mungu anaitwa Ad-Darru Nafi'. Mungu ni mwenye kudhuru na ni mwenye kunufaisha. Zote ni sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo si sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapewa majini au wanadamu. Shirki ya hali ya juu. Au kazi za Mungu anapewa mtu, witch doctor, mganga wa kienyeji. Anaambiwa nataka unifanyie hivi, unifanyie hivi, unifanyie hivi. Yeye mwenyewe mganga wa kienyeji hajijui mambo yake. Hata kufanyia wewe ataweza wewe? Umwambie Mungu aliyeumba kila kitu, umwite, uamke usiku umwite kwa majina yake, alafu umwambie mahitaji yako, umtake msamaha. Hivi ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo watukufu wa Islamu, kuna watu wameuona uwezo wa Mwenyezi Mungu kama hao akina Uzairi, lakini Allah anaeleza kwamba Uzairi na Nabii Isa aliwaweka mahali pamoja, yani namna walivyotuhumiwa na watu kuwa wao ni wana wa Mungu. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalat an-nasara almasih ibnullah. Makafiri wakaanza kusema wa Kiyahudi kwamba Uzairi ni mwana wa Mungu, na manasara wa Kristo wakasema Nabii Isa Masih mwana wa Maryam ni mtoto wa Mungu pia. Ni msiba mkubwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya karamat na muujizat, kwa sababu ya karama na miujiza iliyokuwa inafanywa na Mwenyezi Mungu wakati huo. Watukufu wa Islam, mfanyaji wa miujiza na makarama ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Wale mitume na mawalii inakuwa ni sababu tu. Ndiyo maana hata Nabii Isa alipokuwa akiwaambia wale Bani Israil, aliwaambia wa uhyil mauta biidhnillah, na wahuisha wafu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hakusema kwa uwezo wangu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ameumwaga ule mchanga wakapata usingizi wale makafiri, sio yeye alowalaza wale, alowalaza ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, wala sio wewe uliporusha ule mchanga. Wakati ule unarusha ulikuwa sio wewe, ni Allah ndo alikuwa anarusha. Ndio maana wakapata usingizi wale. Yaani maana yake huna uwezo wa kuwalaza wale, ila mimi ndo nina uwezo huo, kwa sababu wewe ni Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi Mungu yuko pamoja na wewe, ukifanya kitu kitakuwa. Anakuwa na nguvu za ziada. Wewe unamwona mtu wa kawaida, lakini pale ana nguvu za ziada, ana uwezo wa Mungu kapewa. Akikusudia kitu kufanya, Allah atafanya, mjumbe wake hata. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kumjua Mwenyezi Mungu. Watu wengi hawajamjua Mungu. Yaani hii ilmu ya tauhidi imekuwa ni ilmu chache duniani, na hiyo ndo ilmu alhaqiqa au alilmu alhaqiqi. Elimu ya uhakika ni ilmu ya tauhidi, ya kumjua aliyeumba. Imekuwa chache, watu hawamjui Mungu. Hata ukisikia watu wanasema Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana kesho bana, Mwenyezi Mungu akipenda, wanasema tu, hawamjui. Wewe ungemjua Mungu ungevaa hirizi wewe? Wewe unafahamu mchezo bana? Eti mwingine anaswali alafu ana hirizi yake. Ah, wewe yaani unaswali alafu unavaa hirizi, hujamjua Mungu wewe. Hujui kama Mwenyezi Mungu akakuwekea walinzi, walinzi malaika, malaika, majini, wanatulinda sisi. Kuna majini wacha Mungu, Sheikh. Ukiwa wewe mcha Mungu wanakuwa na urafiki na wewe, na malaika. Ukiwa mcha Mungu wanakuwa na urafiki na wewe, wanakusaidia mambo mbalimbali usiyoyajua. Lakini kwa sababu sisi tumekuwa si wacha Mungu, malaika wanakuwa mbali na sisi pamoja na majini. Wanabaki wale malaika ambao wamesalitishwa kwetu, wanaoandika mema na mabaya ndo wanabaki, na wale wanaokulinda na mabalaa wanabaki, lakini wakati mwingine wanakuachia kwa upuuzi wako umezidi.
Wanakuachia, yanakufika mabalaa ya kila aina, kwa sababu unaachiwa, jeuri imezidi. Hata ukiona unanusurika nusurika, unaona si ujanja wako. Kuna nusura zingine yani unaona tu zimetokea, ishatokea mara nyingi. Inakuja gari kabisa, gari hizi ndogo ndogo hizi, Corolla au Mark II, inakuja kabisa, inataka kugonga, alafu unajistukia unaruka, inapita chini ya uvungu wako, alafu unaanza kujisifu, yale mambo yetu kichina china. Sio kichina china ndugu zangu, sio mambo ya kichina china. Mambo ya kichina china okay, yapo, lakini kuna wakati mwingine wanakusaidia malaika wewe bila kujua. Kabisa. Sina maana kwamba mambo ya kichina china yadharauliwe au china china muhimu. Mambo ya kichina china muhimu. Sio nakaa tu kama mzigo. Watu wabaya siku hizi bwana, dunia hii ya mwisho. Naweza kuwa unatembea mtaani na vijisenti vyako vya chakula cha kesho, watu wakakwambia bro, simama basi kidogo. Unasimama. Basi wanakuweka namba 7. Unajua namba 7? Kabali. Basi mmoja akakuweka namba 7, wengine wanasachi. Na ile ikiingia utasema mwenyewe. Zingine ziko mfuko wa nyuma, utasema mwenyewe. Kabali mchezo bwana. Lakini watu wanajua namna ya kuzitoa zile, kuzipanchi. Sasa lazima na wewe uwe mwenye kujua kuzitoa zile. Au afadhali hizo senti za chakula, unaweza kuwaambia ndugu zako, jamani, jana nilipigwa namba 7 sina kitu, watakusaidia. Unaweza kufatana na mkeo ana miaka 15 au miaka 20, maana ndo wake bora hao. Japokuwa sasa maadili yameharibika, ndo wanaonekana hawana maana. Afadhali uoe mwenye miaka 50 au 40. Lakini Mtume aliwaboresha, aliwafanya kuwa ni bora. Na kweli kama unapata mwanamke alolelewa kwa maadili mazuri, umri wa miaka 15 mpaka 20, shekhe, utapata raha sana. Yani utapata amani kichwani na Mungu wako utamwabudu vizuri. Maana wale ndo wanatuliza moyo, nafsi. Lakini wengine ni balaa, ni nakama. Utazeeka kabla ya wakati. Atakutwisha mizigo usioiweza, matokeo yake unachanganyikiwa kabisa. Yaani umeswali, unaswali, uko kwenye swala, akili yako iko kwa Mama Abedi tu. Hatari kubwa. Watukufu wa Islam, ucha Mungu ni kitu kikubwa sana. Nabiyullah Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, katika aya hizo hizo tulizozisema katika sura ya pili kuanzia aya ya 257 mpaka 259, Nabii Ibrahim alikuwa anaongea na mtu mmoja jeuri sana anaitwa Namrud ibn Kan'an. Alikuwa anazungumza naye kuhusu habari ya Mwenyezi Mungu. Basi Allah anasema, au alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala Ibrahimu fa inna Allaha rabbi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, anasema alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih, hivi hujamuona yule ambaye alihojiana na Ibrahimu katika habari ya Mola wake? Bwana Namrudha bin Kanaani, mfalme huyo, anahojiana na Nabii Ibrahimu kuhusu habari ya Mungu. An atahu Allahu almulk. Kwa sababu gani? Jeuri alionayo ni kwa sababu Mungu kampa ufalme. Maana hivi vyeo vya kidunia vinaleta jeuri hivi. Bwana Namrudha baada ya kujiona yeye ni mfalme katika nchi, akawa anahojiana na Bwana Ibrahimu kuhusu habari ya Allah. Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Kumbuka ewe Mtume Muhammad, na uwakumbushe umati wako aliposema Ibrahimu, Mola wangu ni yule anayehuisha na kufisha. Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuwaweka viumbe kuwa hai na wengine kuwaweka katika umauti. Huyo ndiye Mola wangu mimi. Nabii Ibrahimu anamwambia Namrudha, mfalme. Namrudha kwa sababu ni mfalme, anataka kuonyesha ufalme alionao, akamwambia Nabii Ibrahimu, ana uhyi wa umit, hata mimi pia nahuisha na kufisha, na uwezo wa kuwafanya viumbe wawe hai na wengine nikawaua. Na alifanya hivyo, alimtoa jela mtu akamwacha huru, kamweka hai, na mwingine akamuua, akamwambia mimi nishahuisha na kufisha, sasa Mola wako kanishinda kitu gani? Na mimi Mungu hivyo hivyo, si nishaweka hai na nishaua hapo. Unaona watu walivyokuwa hawamjui Mungu hao, wanakuwa jeuri mpaka wanapitiliza. Kwa mitume haziishi hoja shekhe, kwa sababu ni mitume wa Mungu. Mungu ni alimu bidhati sudur, ni mjuzi wa ndani ya vifua vya watu. Kwa hiyo ukihojiana na mitume kama unahojiana na Mungu. Wale ni wajumbe wa Mungu wale. Pale pale ikamjia hoja Nabii Ibrahim, akamwambia hivi, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib, hakika Mwenyezi Mungu ana kawaida ya kulileta jua kutoka mashariki. Sasa wewe Mungu Namrudha leo litoe magharibi liende mashariki. Hapa nishaona uwezo wako, umehuisha na kufisha. Manake kaona Nabii Ibrahimu akimuuliza, e bwana, kwani hawa kawatengeneza nani? Hebu nitengenezee wa kwako. Hawa si umewaona tu, nitengenezee wa kwako, alafu mmoja umweke hai, mmoja umuue. Au akimuuliza, je, roho ulioitoa hapa iko wapi? Atashindwa kuonyesha, lakini kaona huko kote ni kuzunguka. Akamwambia, fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq, hakika ya Mwenyezi Mungu analitoa jua mashariki kwenda magharibi. Fati biha min almaghrib, sasa leo Mungu Namrudha litoe kutoka magharibi lende mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akafedheheka kafiri mkubwa huyo Namrudha bin Kanaan, manake kashindwa. Mabwana, mambo anayoyafanya Mungu hakuna anayeweza. Hata ukisikia watu wanaitwa maprofesa kutoka Washington DC, Washington DC, maprofesa hawawezi shekh. Tena wao sasa hivi ndo wamemalizika kabisa. Watu wa kule nyumbani kwa mjomba Obama kule wamemalizika kabisa katika kutafuta kura za wananchi. Obama kafikia kusema ataboresha ushoga. Inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Yani ndo kuomba kura huko. Hata hapa si tuliambiwa na Mwingereza, tukitaka mambo yetu yawe mazuri tukopeshwe pesa bila matatizo na nini, basi tukubali kwamba mwanaume amuoe mwanaume mwenzie na mwanamke amuoe mwanamke mwenzie. Yaani mfano wewe unakwenda kugonga nyumba ya mtu fulani, rafiki yako, unafika pale katoka, lakini unamkuta kijana anatokea, si mwanawe wala si ndugu yake, anakukaribisha, anakwambia bwana ametoka. Wewe tena unashangaa, mambo gani tena? Unaondoka unakutana naye rafiki yako, alafu unamuuliza, bwana, nimekuja nimemkuta brother mmoja pale, yule sio brother, yule mke wangu yule. Ah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio balai. Yaani tufikie huko tena, si itakuwa kizaazaa? Basi hii dhiki tulionayo itakuwa mara 40. Hii dhiki ya maisha tulionayo, tunayolalamika siku zote, maisha yamekuwa tight, sijui nini, balaa hivi na hivi, basi yatakuwa mabalaa kuliko haya kama tutakubali kuruhusu mwanaume amoe mwanamume mwenzie na mwanamke amoe mwanamke mwenzie. Kule South Africa wamekubali. Mimi nilikuwa kule, wamekubali. Tena yule mzee mkuu wa nchi ile, mzee Jacob Zuma, alikuwa hapo Uganda, akawa anasema kwa masikitiko makubwa, jamani, kwani kuna ubaya gani jamani? Mwanaume kumoa mwanaume si wametaka wenyewe jamani, mbona mnawanyima watu uhuru wao wa maamuzi? Analalamika mzee Jacob Zuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakuu wa nchi yao wanataka mwanaume amoe mwanaume mwenzie. Hatari kubwa sana. Unajua kuna mambo mengine unaweza kujiona wewe bonge la mjanja, kumbe ndo fala wa mwisho. Kwa nini nasema hivi? Kwa mfano, mzinifu anayezini wake za watu anajiona bonge la mjanja, anawazini wake za watu, basi anakwenda kupachika mimba mle, anapachika mimba mpaka anafikia umri wa miaka 40 50, kesha malizika, yani kizazi hana tena mathalan, ndo anakuja kuoa, ana miaka 40 au 50 ndo anaoa. Akishaoa anakaa miaka 5 6 hajapata mtoto, anaanza kulalamika, anawaambia marafiki zake, jamani, unajua mtoto yule pale yule mwanangu yule, sema ndo nilimpa mimba nani tu, yule mwanamke alikuwa sio, alikuwa mke wa mtu, mwanangu yule, sema ndo hivyo tu. Ah! Unaona? Yaani wewe umechukua pera umekwenda kulipanda kwenye shamba la mtu, umeota mpera, itakuwa mpera ule wa mwenye shamba au wako wewe uliopita mpita njia uliodondosha pera pale ukaota mpera? Mwenyewe umejiona bonge la mjanja, kumbe umempa faida mwenye mkewe tu. Yule mwanamke atalaaniwa na Mungu, lakini bwana mkubwa akapata faida maadamu hajui. Itafichuka hiyo siri siku ya kiyama tu. Lakini kwa hapa duniani anaweza kuwa yule mtoto profesa au akawa mfanyabiashara mkubwa akamsaidia yule bwana. Wewe unaanza kujuta, da, ingekuwa nimemzaa kwa mke wangu, angekuwa mwanangu yule. Angenisaidia mimi, angenisaidia. Sasa hivi mimi niko hali duni. Unaanza kulalamika. Sijui mnanielewa watukufu wa Islam? Maana lugha zenyewe za kirufiji rufiji hizi. Ndugu zangu, kuna mambo hapa tunayafanya sisi ya ajabu. Eti mtu Anamwingilia mwanaume mwenzie, anamfanya mwanamke au mkewe kabisa, anamwingilia kinyume cha maumbile. Mwenye anajua na bonge la mjanja. Unakuja kupata matatizo baadaye. Kuna kitu wazungu wanaita sphincter muscles. Yani wakati unapomwingilia mwanaume mwenzio au mwanamke kinyume cha maumbile, kuna madhara makubwa hapa hapa duniani kabla ya akhera. Na wewe mwenyewe unaweza kupatwa na ugonjwa mbaya wa kuziba kwa mkojo ukishafikia miaka ya 60 mpaka 70, kuanzia miaka 60 mpaka 70, kuna uchafu fulani unakwenda kuziba mkojo, Sheikh. Watu wengi, watu wazima waliozibwa na mkojo ilitokana na makovu ya ndani kwa ndani, waliugua magonjwa ya zinaa, wakatibiwa wakapona, kwa hiyo kukabaki makovu ndani, yale yanageuka mtihani, baadaye mtu anaziba mkojo. Na wengine kwa sababu ya tendo la liwat, wanawaingilia wanaume wenzao au wanawaingilia wanawake kinyume cha maumbile, uchafu, vinyesi vinakwenda kuganda sehemu, basi baadaye mkojo unaziba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya mambo watukufu wa Islam, mkiwauliza madaktari watakwambieni. Unajisababishia matatizo bure, unajifungulia akaunti ya madhambi yasiyokuwa na maana yoyote. Kila kitu, wadaa Allahu kulla shay'in fi mahallihi, Mwenyezi Mungu kaweka kila kitu mahala pake. Mwanamke mwanamke na mwanaume mwanaume. Balai. Ndio maana unaona kila kitu balaa tu. Magonjwa makubwa makubwa hayaishi magonjwa. Watu hawana afya. Watu wana dhiki za maisha. Kila kitu kinavurugika. Unapanga hili linavurugika hili. Hatukai sawa sawa. Kwa sababu ya kuithamini sana dunia kuliko akhera, kumjali sana shaitani kuliko Allah aliyetuumba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ni aya za mwisho katika sura ya 33 Al-Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliyo ya sawa. Ikibidi kusema kitu basi useme kile cha sawa. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni kazi zenu hapa duniani zitakuwa nzuri. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, kwa hakika amefanikiwa mafanikio makubwa mno duniani na akhera. Tumtii Mungu, watukufu wa Islamu, tumche Mwenyezi Mungu, faida zitapatikana nyingi. Kwanza, yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni kazi zenu hapa duniani zitakuwa nzuri kazi zenu, mtapata wepesi wa maisha. Halafu wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu.
Kuna watu watukufu wa Islamu wana madhambi mazito mazito, tena umri wao ni mdogo tu. Unaweza kuona mtu ana miaka 60 akawa hajafanya mambo aliyoyafanya mtu mwenye miaka 25 au 30. Madhambi ya ajabu ajabu, kama utaambiwa utaogopa. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa hakika amefanikiwa mafanikio makubwa duniani na akhera. Hakuna kitu kikubwa kama kumcha Mwenyezi Mungu, watukufu wa Islam.